Bwana, inakuwa ni aje kama kawaida, natumai tutakuwa tumemisiana kinoma sana kwenye vikao vyetu na Bongo 24. Naitwa Mr. Mamen bwana, ni siku nyingine nafungua dimba kwa awamu nyingine kabisa, na anko bwana Bambo tuzungumza naye mawili matatu. Tunajua kidogo industry na wasanii na nini, tunataka kufahamu vitu vingi, na sisi tuko hapa kwa ajili ya tupatie vitu ambavyo wewe kupitia Bongo 24 unaweza ukavipata, au sio? Keep on subscribe, like na comment. Sisi ni familia. Bambo, anakuaje kaka?
Bwana Mameni, inakuwa bila kumwagiliwa bwana.
Kwema?
Kwema kabisa za masiku.
Salama kabisa, alhamdulillah.
Yangu umepatikana na wewe tena.
Mimi namshukuru Mungu bwana, niko salama. Kikubwa zaidi ndo tunaomboleza bwana ndugu zetu ambao wametangulia, inshallah Mungu ajalie kila la kheri.
Na kwa kweli ni kila mmoja linamgusa. Ile inaitwa ghafla karantini.
Ndio.
Ghafla karantini.
Sawa sawa.
Wewe mchezo nyanya buku.
Sasa la dogo.
Watu kutuniza vitu. Si binadamu hatuna huruma rafiki yangu.
Sawa sawa.
Mkate huu wenyewe mkate buku 4.
Kazi ilikuwa kazi.
Ilikuwa shida. Yaani watu wanaombea tu tupatikane, waje watu, ndipo utapokuja kumjua mfanya biashara ni nani.
Sawa.
Umeona bwana?
Wanataka kutabirika kupitia shida zetu sasa.
Yaani hatari kweli kweli. Kilo ya maharage shilingi 5,000. Yaani ilikuwa shida. Lita moja ya petroli ilikuwa inauzwa shilingi 12,000. Watu tulikumbuka kurudi mahala fulani kwa shortcut. Ndio hivyo bwana, amini. Namshukuru Mungu.
Sawa bwana.
Siombe tena vitu kama vile.
Sahi kabisa, Mungu ajalie bwana, tuendelee na amani yetu. Bwana, imekuwa muda mrefu pia kuna story nyingi hatujazungumza, mambo ya sanaa na nini. Nikasema sasa hivi kidogo jambo ambalo lina trend pia mitandaoni ni kuhusiana na masuala ya tuzo za Grammy. Nakumbuka mambo hiyo, mambo ya muziki unayafuatilia pia haya mambo. Nimeona bwana, safari hii hakuna msanii yoyote Bongo ambaye amekuwa nominated au ambaye hata jina lake linatajwa katika tuzo za Grammy. Alafu pia mashabiki zao wameanza kuwaita hakuna kenge hata mmoja Tanzania aliingia kwenye tuzo za Grammy. Tuambie neno Bambo kwenye hilo.
Hatari sana. Yaani hiyo ni tatizo, lakini sio tatizo. Na wao wana vigezo vyao in shortly. Na ni kwamba kama umeangalia vigezo vyao, sisi hatupo, tusikate tamaa. Tutaangalia atakavyokuwa, lakini tusijiamini sana. Na ndio maana tumekosa hata kipengele kimoja kushiriki. Alafu sasa inakuja, unajua binadamu anatakiwa kujifunza kila siku. Usije ukafikia mahala ukaona mimi nimefika hapa, hapa ndo kabisa mimi ndo mtendele mule, mimi mkulunene, au sio bwana, mimi ndo Mwinyi. Hamna, kila siku inabidi ujifunze, uende siku ya ruti na wenzio. Kwa hiyo kama hivi tumekuwa tumekosa Grammy, nayo si tuzo kubwa, huwezi si ajabu, lakini inasikitisha pia sometime. Kwa waimbaji. Na sasa sisi wengine tukaze kuimba ili isiwe inaondoka hii.
Sasa ukweli usemwe, kwa sababu 2025 kuja 2026 mpaka Grammy hakuna hata msanii ambaye ameingia jina lake kwa lolote. Itoshe kusema wasanii wa Tanzania hawafanyi kazi, hamna wanachokiimba Bambo.
Kwani wanao vigezo vinavyotumika mpaka kumweka mtu mule ashiriki ni kigezo gani?
Kazi nzuri tu
Ina maana kwa maana hakuna kazi nzuri.
Tanzania
Hakuna kazi nzuri. Ndio maisha yalivyo. Maisha yako kwenye wengine wanasema oh, dunia iko kwenye nani, kwenye sosa, sijui santuli. Wakati mwingine inaweza kuwa mgongoni wewe uioni, unaona? Unaweza ukajigamba lakini baadaye ukakuta kwamba wewe bado.
okay.
Yeah.
Wafanye nini sasa?
Watuize vichwa, waimbe vitu vya maana. Vitu vya maana walivyokuwa wakiimba mara kwanza wakajaribu kuingia ndio vile vile.
Sasa
Lakini kinyume na hapo basi, kwa sababu pale hakuna mchawi. Hakuna refari wa mchongo. Wakati mwingine wanasema yule refari huyu hapa hapa Bongo huyu. Hivi kapewa rushwa, lakini wale wanachagua watu tu kama watu.
Afrika Mashariki anaingia Eddy Kenzo, haonekani Diamond, haonekani Harmonize, haonekani Alikiba. Kidogo nashtua walimwengu.
Sasa unataka kusema nani kaonga? Ni ukweli ule. Ataonga nani sasa? Ule ni uhalali ambao upo.
Okay. Au wananchi wamegoma tena kusupport wasanii wao? Kwa sababu kweli inabidi kidogo wananchi nao wanashambulia bwana Diamond, Harmonize. Kipindi hichi kama nao wamesusa hivi.
Mwananchi naye ni binadamu pia, sometime huwezi jua maamuzi yake naye hayanaga editing. Wakati mwingine mpaka anasema da, kwani nilifanya vile?
Lakini ilikuwa jaziba sometime. Kwa hiyo naye ni binadamu pia, anaweza akakosea, anaweza akapatia. Ili mradi wote tuwe pamoja, ndio hivyo hivyo. Yeah.
Bambo ulikuwa unaimba na baadhi ya kazi zako zimefanya vizuri, hata naona hata kijana wako naye anapiga hip hop mifumo ile ile. Ukute mwanao anaweza akawa namba moja kwenye mambo ya Grammy ya ukimtrain vizuri.
Nitajitahidi, nitamuelekeza walichokosea wenzie. Nitamwambia wazi wazi, mwanangu, usikimbilie kutoboa sikio au pua kabla hatujafanya kikao. Kama tena bora sikio ukitoboa peke yako sometime nitakusema sio sana, lakini pua, pua bata maji ile. Unaweza kupita sehemu kwenye mvua unakuta maji yanatokea huko yanaingia puani. Kumbe yanaingia hapo. Mungu aliweka software. Wewe unaweka kama chujio la nazi, kama neti. Pua inakuwa na vitobo. Hiyo lazima tukushtaki wana familia. Kimila naweza tukakufungia hata kufuli. Usitoke tena ukachepuka. Kwa hiyo ndo vitu kama vile nitamsimamia naye angalie ili asije akapita njia ya wengine. Ndo hivyo.
Bana, umeona msanii wako Harmonize yuko studio na Mbosso bwana.
Bwana we. Kweli eh?
Unaona kwa nini?
Mimi naelewa hiyo kwa sababu unajua sasa hivi alichokitaka Mbosso naona sasa tayari kimekwenda sawa katika asilimia kubwa tu, kwa sababu naye alitaka aimbe na wengine, ashare na watu, awe na maamuzi yake binafsi, apige chalinzi, apige chiazi, anyway subscribe, au sio? Lakini ukikaa sehemu nyingine kwa mizindiko tu, kama mizindiko tu sometime, wakati ulikuwa na baba na mama na ukawaacha ukaenda peke yako kutafuta kudanga, hii si kweli. Kwa hiyo naye naona sasa anapata amani maana darasa, au sio bwana? Kwa hiyo vitu vinakwenda vizuri hivyo, bora afanye hivyo, na kama akipiga na Harmonize naona itakuwa bonge la dude hilo. Unajua
Combination noma hiyo.
unajua Harmonize uimbaji wake bwana. Yule mimi namuita mwimbaji mselelesho. Mwimbaji laza. Yaani ana kisauti fulani hivi hata akivuta sigara kinatoka tu. Wewe oya. Lakini kisauti kinatoka chembamba. Yaani yule sio mchezo, alafu kutunga anajua. Kuandika kule anajua. Mimi naamini itakuwa bonge la ngoma hilo. Hujapata tetesi inaitwaje?
Sijapata tetesi ya ngoma yoyote au jina lolote linapatikana, lakini nimeona wako studio. Tena studio ni wapo Konde Gang pale. Unajua studio ya Harmonize iko nyumbani. Kwa hapo Konde Gang pale linapikwa jambo.
Inabidi sasa pale waandike mkataba, sije kaonekana mmoja kamtungia mwenzie.
Okay. Maana wote hatari ya.
Manake mara kwanza ikutaka kwa hivyo kwa Mbosso. Kaambiwa nilikutungia.
Ya power hiyo.
Nilikutungia nini? Kwa hiyo naye akae waongee mikataba aseme sije kwa nimekuimbia mimi.
Okay. Ya soko ya Diamond yale.
Huko huko. Embe.
Maana sikibelege ndo Diamond ndo alikuwa
Mbe nimekutungia pale ile. Amana penzi ichongo chongie. Unaona hiyo sasa. Na kule sasa itatoka nyingine. Kwa kuwa na mikataba hata ya sauti fulani hivi. Nilikuimbia mimi pale nilipe
ushahidi macho macho.
ushaido. Ushaido yani baadaye inakuwa shido.
Si ndio sasa? Unatamani ngoma yao iwe kubwa kwa kiasi gani? Kwa sababu Harmonize balaa kwenye ngo zake, Mbosso na ni balaa, sasa ndo akiimbia mambo ya mapenzi. Unatamani ngoma lao liwe na aina gani? Ya mapiano, bongo flavor, singeli, mapenzi au story ya aina gani ingenoga sana kwa unavyomuona Mbosso na Harmonize?
Unajua kwanza yule sasa hivi yuko, tuseme wote wako ulia wale. Na wale wote walikuwa sehemu fulani wote. Sawa eh? Kwa wenyewe kwa wenyewe yani wameona bora wafanye kitu. Ni safi. Umenielewa eh? Itakuwa bonge la ngoma kubwa sana kwa sababu kila mmoja yuko huru, hataimba anavyojisikia, atatoa hadi sauti ya mbwembwe. Umeelewa eh? Kwa sababu ukiangalia Mbosso boda boda ile iko vizuri, Usela iko vizuri. Yaani anaimba na feeling. Kwa Kwa hiyo akijiamini kama vile basi ngoma itakuwa kubwa, na Harmonize ndio sio kumzungumzia tena. Tembo.
Ndio.
Ya.
Hatari kabisa.
Yule sio kumzungumzia yule.
Sasa. Bwana Marioo kupitia Insta story yake ameposti waraka ambao anasema kwamba alitakiwa kutoa ngoma kwenye tarehe 8 au 9 kama sikosei. Amesema ameshindwa kutoa pia kwa sababu ya harakati zilizokuwa zinaendelea. Ila amesema ngoma yake akiitoa hiyo ni balaa kiasi kwamba hao ambao mnaona wasanii wakubwa wote mtaona kama hamna kitu. Game ya Bongo Flava anaenda kuichukua yeye, na yeye tumtoe katika kundi la makenge kama ambavyo mashabiki wanasema wasanii wao wa muziki wote makenge, ndio maana wamekosa kuingia kwenye tuzo za Grammy. Marioo amekuja na mkwala sana Bambo.
Anaweza. Yule anaimba vizuri, baada nyimbo zake unaziona asilimia nyingi sana. Hata ukitulia sehemu ukosi kuisikia nyimbo yake kapigwa. Ana vitu vingi sana amefanya, vitu tofauti sana. Kwa hiyo pamoja na kauli pia yuko vizuri. Umeelewa eh? Pamoja na kauli lakini yuko vizuri.
Marioo anajua.
Aha, anajua sana. Hatumii nguvu yule. Hiyo hatumii nguvu, sio kusema kwamba baba kucheza nini. Kucheza anacheza kwa sababu ni binadamu, anaweza kumove. Lakini anatulia kwenye kuimba na anaimba vitu vizuri vizuri, vitu simple simple sana.
Ngoma yake ya mwisho alisikia hii dunia hii kutokalo
Dunia tamu eh.
penda pa pam pam pa.
Hiyo nzuri sana hiyo. Hello, sindi kwenda kwenda kopa kopa pongoza popa kopa. So dunia tamu. Dunia tamu. Da da dunia tamu. Yala dunia tamu. Dunia tamu. Hello, hello. Papa pa na kata kopa ntakopa kwako kwangu ntakopa kopa.
Eh bana.
Ile kali ile. Sio limsikia hata semaji la Simba lilikuwa linaimba ile. Ile sio mchezo ile.
Sawa sawa. Ile balaa kabisa.
Balaa dunia ndio nakwambiaje yule ana nyimbo zake fulani hivi.
Ndio.
Simple simple.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kuna baadhi nafikiri kama kuna mtu ajaimba naye hujua anamuogopa yule.
Ndio.
Kuna mtu ajaimba naye yule nice. Basi kama ajaimba naye anamuogopa yule.
Huyo atakuwa nani?
Sijui. Lakini yule ambaye ajaimba naye yule, hawa star wakubwa, yule anamuogopa.
Mbona Alikiba shemba naye, Harmonize shemba naye.
Ndio hesabu wewe sasa.
Diamond bado.
Ni wapi?
Diamond bado. Yeah.
Ajaimba naye kumbe? Ajaimba naye huyu? Sasa anaweza kuwa yeye kwa sababu si mtu asiimba naye. Kama hujaimba naye ndio yeye, lakini yule Marioo bado mtamu, tena mtamu ndiye anapanda, mkali. Ukiona mtu hataki kuimba naye huyo, yupo kwenye kinyang'anyiro kikali.
Kwamba
Si waimbagi. Wanaimbaga wanaochukiana. Wanaopambana wanaimbaga. Hapa Bongo wanaopambana wanaimbanaga, wanaimbaga pamoja. Watu gani wanaoimba hapa Bongo wameimba pamoja?
kina Harmonize hawa Marioo Alikiba. Sio wanaopambana pamoja?
Kuna ukuta. Huyu kweli hatari, huyu hatari, tuweke hivi ngome, tuweke hivi ngome. Na yule Marioo kaingia kule. Rais ataimba na Kiba lakini huko hawezi kuimba. Labda itegemee sana.
Haila ambayo tunaona kwenye video mbona anaonekana?
Ndiyo sasa nyimbo sasa.
Okay, mchai nyimbo. Voko.
Tutafunikana vipi? Tutaimba imba vipi?
Ndio sasa.
Sasa yule mtoto yule aogopi yule Marioo yule. Aogopi kwa sababu anaimba muda wote na maana anaimba imba.
Sawa.
Kazi wewe utakataka kufikiria nimfunike vipi huyu. Ndio unakuta unatoka studio una pampers.
Shughuli imeisha.
Shughuli finish.
Au baadaye apigwa simu producer futa hiyo.
Kitu kiko kinaniuma sana. Futa sehemu yangu. Nimekwambia futa, sirudi. Sijui lini nitakuja lakini naweza nisirudi. Futa.
Si ndio sasa? Bwana mimi hapa tumalizie mzee Bambo kwa story ambazo tumezipiga leo. Uzuri wa shabiki wa Simba. Unavyoona lile kundi la Yanga lile anatoboa.
Yanga hawezi kutoboa pale. Wewe si unajua nani anafanya vitu vile? Hata kama akijikaza hapa kule lazima akapigwe. Tena kumchupi. Bao nyingi kama sio tatu, mbili bila.
Wale si ndio wale wenyewe hali hali original wale. Kuna wengine wana jina kama ile lakini wanakuwa feki. Wale wenyewe kabisa wale. Wale balaa. Wale wa maisha yao bila kukucheza nulo finali hawana raha. Yaani wale maisha yao wanaota finali, haoti makundi, sijui ghafla ghafla, mtu bee, mtu mande, jebu la mbavu. Wale final tena champion.
Kwa hiyo nataka kusema
Hawezi kumpisha mtu. Wanakaa wenyewe.
kwa hiyo Yanga
Ndio hivyo tena, bahati mbaya. Sio kama sisi tumewaombea, ila bahati mbaya.
chakuta
Hapa meza mkatoa nao sare. Kule lazima akupige. Na sare hiyo unaitolea wapi kwa wale?
kundi lako la Simba.
Unajua kuna vitu fulani ambavyo vivyo nikwambia, kuna kitu fulani kinaitwa damu. Umeelewa? Timu ya Simba ina rangi nyekundu. Damu ipo katika kila kitu, ni damu halali. Sasa nyinyi mmeenda kuweka damu ya njano. Damu kweli jamani, damu mazao hayo. Kwa hiyo mmedanganya watu, hiyo sio damu. Si damu yetu inaendana na wale. Si Waarabu tunakuja ta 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 tobo. Yaani si kumfunga hali ya hali sisi kwetu rahisi sana. Lakini nyinyi kumchupilo. Haki ya Mungu mtatoka jasho kweli kweli. Na sasa hivi ndio vile kikosi kinakuzidi kupungua. Inapungua tu. Wewe ukitaka kujua ukweli angalia ukweli ulivyo. Mayele yule kule kule anafanya vizuri. Alikuwa anawasupport, hata Aziz Ki anafanya vizuri. Alikuwa anasupport. Hamtaki tu kusema tu kwamba mmefilisika ile, yani mbao zile boti mnagawana mbao. Yaani sasa imebakia tu sema kukalia hapa. Umeona? Huko te haya na mdogo wangu huyo tena bahati mbaya hapone salama operation yake halikave vile vile. Mzize naye kapungua tena kule. Unaona sasa kazi? Umeona? Kwa hiyo tusijikaze tu kama kujikaza, lakini kwa kweli hii mimi ninavyojua mara nyingi sana hata hapa Bongo hapa mechi zetu wakipungua watu fulani muhimu ni nadra sana wakapungukiwa kidogo wakaendelea kustiri vile vile, lakini wengi huwa wanakwama.
Basi baba, mimi kwa hayo ambayo tumeyazungumza, mimi nikutakia kila la kheri bwana.
Sawa sawa mameni bwana, mimi nafurahi sana mameni. Katika Bongo 24 yetu inapelemenda kama kawaida, na kamera yetu bado inazidi kung'aa, inajisafisha yenyewe bila kutumia tishu. Tunawakaribisha sana, usisahau kusubscribe Bongo 24, light your mameni everywhere. Subscribe, I need you.
Tumemaliza ndugu zangu.